E bana, hii ni page namba 1 ya BNK TV Online, ni Anzu OG, au sio bana? E bana, leo kuna bonge la ajali ambalo limetokea maeneo ya, ilikuwa ni road, watu wakiwa wanatoka state wakiwa naenda Georgia kwa ajili ya kuweza kumuhaga ndugu Drogba, lakini pia kumetokea ajali kali sana. Kulikuwa vijana wawili kwenye gari na kuna mlipuko ambao ulitokea kwenye gari hiyo hapo. Mimi sitaongea mengi sana kwa sababu nilikuwa sipo, lakini anaeleza kaka yake ya kijana ambaye alikuwepo ndani ya gari na anatolea maelezo ya kile ambacho kiliweza kutokea. Tunaongea na Sebastian, anatoa kile ambacho kiliweza kutokea ndani ya siku ya leo, au sio bana?
Yaani ilikuwa ni hivi, jana walijiandaa na safari yao, wakakaa wakaomba Mungu, yani ikafika asubuhi wakahaga.
Ndio. Ndio.
Bro, sisi tunaenda afu niliaga mimi kwa maana mimi ndio ambaye nilikuwa nao hapa.
Ndio. Ndio.
Walikuwa na watu wawili wote watoto zangu. Wakahaga, tunaelekea nani Atlanta Georgia. Opa kia. Wanaelekea Atlanta Georgia, yeah. Baada ya hapo wakaanza safari yao, ilianza mida kama ilikuwa mida saa 10 ile saa 11. Ah, no vino, yeah. Mida saa 11. Ilipofika mida saa 3 ile nikapigiwa simu na mdogo wangu. Eti blaza, hivi tumepata hitilafu huku. Akaweka video. Mimi kuona video hivi nyuma nyuma nikaanza na mioshi.
Ndio.
Baada ya kuona mioshi nikasema, mioshi inatoka wapi? Na ni hitilafu gani? Eti gari imetuakia. Kuangalia vizuri mbele hivi kitu kikajipa kweli. Oli vile mwanangu. Vile sawa vile. Tashukuru Mungu.
Da, she.
Ya nani ya gari ikaanza kuwaka. Mimi mwenyewe ndani ya macho yangu niko naona hivi. Nikamwambia yule mwingine mdogo ambaye alikuwa pale, eti bana, fanya basi mpango kwanza urekodi tuhakikishe, kwa maana sijawahi kuona live gari inawaka.
Ndio.
Kwa niseme kwa namna moja au nyingine, ile ndio ilikuwa live yangu, mimi naona kama gari inawaka. Unaona?
Kwa hiyo walirekodi video wakakutumia.
Walirekodi video wakanitumia picha bro. Yaani gari yote ilikuwa inawaka, yaani inawaka, ukisikia kuwaka ndio ile kuwaka hiyo.
Aise. Ila cha kushukuru wote ni wazima, wako salama kabisa.
Yes. Yaani hakuna ambaye alipata hata kale ka shida kabisa tu like funze imetoka. Ah ah.
Ndio.
Yaani walifaa kuona ile hali ambayo ilijitokeza, kwa maana kama kisa ilivyoongea mdogo wangu ule ambaye alikuwa na drive, eti kuna hali ambayo ilijitokeza kwenye gari, yani mileage zote zilishuka ghafla na gari kazima.
Ndio.
Kwa hiyo walipaki ni ile tu ile speed ambayo alikuwa nayo ndio akapata nguvu za kupaki pembeni basi.
Ah, sasa hiyo ilitokana na nini? Yaani mileage zote nani ilikuwa ni screen kuzima au ni nani ile ya kuonye?
Screen ya gari ilizima, lakini ilizima yani like tuseme nini? Yani kama unaona mtu akiwa anahesabu zile subscribers zile, wale ambao wanawekaga zile nyimbo zile, unakuta imefikisha sehemu moja, kuna zile speed ambazo zinaendaga pale, ndio kisi ilizima nani ya mileage, yani like zote zilishuka tu, kama ilikuwa 120 zikashuka zote vuru, yani haiwezi kufika zero na gari kazima.
Ndio.
Karibu tu mwana.
Da, se.
Kwa ndio kisi ilivyokuwa hivyo, na hadi sasa hivi hatujajua kama washaelekea msibani ama
Ndio, ndio.
walikuwa tunaongea na polisi wakaita towing pale, ndio kisi ilivyo hivyo.
Ndio.
Maana tuliwaulizia twende tuwachukue, wakasema no.
Wakasema wako salama.
Salama.
Ndio.
Mazingira ndio
Ndio, ndio. Sawa. Vipi labda na wewe kupata fursa labda ya kwenda kwenye hii misiba ya leo kwa sababu kuna Yoasiri pamoja na hapo Georgia?
Misiba ni mitatu hadi Indiana kuna msiba.
Yeah, okay, na Indiana pia.
Yeah. Ko mimi mwanangu, mimi nisifichi, mimi ni mtu ambaye anatembea na mambo ya imani sana. Roho yangu ikisita nisitoenda sehemu yoyote.
Ndio.
Leo mimi ni kameramani, kuna watu wengi ambao kama wewe Pogba ni kama Pogba, Drogba ni mtu ambaye tunamheshimu. Ni mtu ambaye anatutambulisha si Wabembe, kama Blaza Stefania alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi za Injili, lakini roho yangu ilisitaga tu sitoenda sehemu na basi.
Ndio.
Kwa